Vipi jirani? Kwema lakini? Samahani jirani, kwa na maongezi naye kidogo, tunaweza tukaongea hapa dakika moja.
Yaani wewe una maongezi na mimi?
Ya jirani, na maongezi naye kidogo, tunaweza tukaingia ndani hapo kidogo tukaongea tu mara moja, dakika mbili tu.
Yaani wewe una maongezi na mimi ndani?
Eh, ndani. Si hapo tu mara moja tunaongea. Shida iko wapi bwana? Maongezi tu jirani yangu bwana. Sio na wasiwasi. Naomba tupite ndani kidogo hapo.
Okay, poa basi karibu.
Vipi jirani?
Hapo niko sawa.
Mbona unaonekana kama haupo sawa?
Hapo niko sawa. Ila blaza yupo ndani?
Ametoka.
Okay, hamna shida. Jana nimetoka mishimishi zangu, nilikuwa nakuja hapo nyumbani hapa nikakuta kama kuna mtu anachungulia chungulia, sio kumshika tu pap, akawa ana wengi wengi. Mbona vipi mwizi ni? Ila akasema mimi sio mwizi, mimi ni muha. Ila kuna sister humu nilimkopesha, si ndivyo? Namkopesha, si ndivyo? Lakini mweupe fulani yupo ndani humu, ila sasa mimi kutokana kuna mazingira yalitokea hapa nashindwa kuja direct moja kwa moja ndani, kuona kwa nachungulia chungulia ndo kama hivyo. Siku nyingine nikutana naye ndo hivyo. Ila akasema basi hamna shida. Kwa hiyo basi kwanza nikakuitie. Sema sawa. Ingia ndani hapa. Gonga mlango hapa. Mando anatokea.
Nilikusikia wakati unagonga hodi. Ila nilishindwa kutoka kutokana na nini? Alikuwepo mume wangu.
Kweli na mimi hapa nikaona yani kwamba nikashindwa hata kuzungumza mwenyewe. Maana nikaona sijui mimi na blaza kwamba hatuelewani jirani. Ila fresh hamna shida. Ila sasa nilipotoka nje hapa nikamwambia kuwa unamdai shilingi ngapi? Akasema kuwa anamdai shilingi 6,000. Ila mimi nikampa shilingi 5,000. Nikasema huyu sister ameza naye mimi mwenyewe maana majirani tu ndani. Akasema sawa. Basi nikampa 5,000.
Basi haina shida jirani. Ngoja niende ndani nitakupa hela yako.
Sawa.
Mm.
Mbona kama sijaelewa pale? Hivi kinachoendelea ni kitu gani pale? Akaa jamaa anachokihisi ni kweli.
Ah, shem. Karibu.
Ah, shakaribia. Za saizi.
Salama, vipi hali?
Hapa mshukuru Mungu bwana.
Karibu shem.
Ah, shakaribia. Huyu bwana yupo kweli?
Ametoka.
Basi sawa. Akija bwana mwambie nina shida nayo.
Haya sawa shemeji.
Eh, ila usisahau.
Haya sawa.
Haya haya.
Sasa huyu jamani yuko wapi? Mtu unaenda nje unaenda kuganda. Mtu wenyewe kutoka hapa nyumbani unafanya kazi ya kujiba. Hivi sasa leo akirudi itakuwa vipi? Uje huku ujifurahishe tu uondoke. Lakini mtu anataka kugandishe mpaka basi, eh? Mtu yaani unaamua tu niende kwa mpenzi wangu nika enjoy, turudi. Nirudi nyumbani nikaendelee na kazi kama kawaida. Lakini anataka kugandisha. Ana adabu mshenzi huyu. Ah, asiriki. Mimi mpaka ananikera yani. Eh, muda wote kaja kanigandisha. Mtu unatoka nyumbani unajiiba, kaka akirudi sio itakuwa vipi? Sio utakufanya starehe zako, uenjoy toke hapo, ukimaliza urudi zako nyumbani ukapumzike, uendelee na shughuli mpaka tufukuze majumbani. Hapana.
Udadadeki leo kaingia msitu wa kiwengo. Yaani nampakia mkongo leo ni mwendo wa kukiwasha. Mbona kaya kanyaga? Yaani nampakia mkongo. Utakubali vipi babu? Yaani mtu rafiki yangu kila siku wela sina na nini njoo njoo anazingua zingua, leo kaya kanyaga. Ah, leo ni mwendo wa makola. Haswa haswa nikiingia ndani yani hakuna story, ni mwendo wa kukiwasha tu. Yaani mwendo wa bakola na mchapa tu. Kuba babake.
Yaani wewe unanipakia mimi mkongo. Sasa huo mkongo wako utampakia baba yako na mama yako. Yaani vile tatu tatu vyako na vile vidagaa vyako unavyoniletea, huna hata aibu. Sasa huo mkongo chukua ujipake mwenyewe. Kwa heri.
Baby.
Hakuna cha bebi.
Sasa baby.
Hakuna cha bebi, wasalimie.
Ah, bwana usifanye hivyo bwana.
Sina shida. Yaani wewe unataka kunikomesha mimi? Unataka kunikomesha mimi? Unanijua mimi? Sasa mpakie mama yako au baba yako. Mshenzi mmoja nyie. Nyie wanaume kama nyie hamna kitu kabisa. Nuksi kabisa wewe. Yaani mimi nimejitolea mwenyewe kwa maningo, huyu ni mpenzi wangu, niende leo tukaburudike. Unataka kunikomoa? Sasa mimi kunikomoa huwezi. Na hutowahi kweli kunikomesha. Mwanzo na mwisho leo. Unioni tena.
Sasa mkongo unakuaje sasa rafiki yangu? Na hapa nimepaka ndugu yangu, inakuwaje? Sisi tutampigia nini mwanangu misasa mwanangu ndani mwanangu rafiki yangu nikajichubua rafiki yangu. Ah, na ukisema lakini barida na shida ngoja nichukue sabuni nikamaliza jana.
Nani hapa?
Okay.
Nani wa haraka?
Ah, lakini baridi. Nitaenda kuchukua tu sabuni nikawasha. Ah, lakini hapa nimwite nani? Ah, oya, na namba kibao hapa ngoja kwanza nisake. Nikipata namba yoyote mwanangu, nikimuta moja tu akiteleza tu. Oya, mkongo mara mbili yake ni mwendo wa makola. Maana watu wanafiki.